Karibuni tena ManiTek TV. Huu ni uchambuzi wa kina. Leo tunaizungumzia Xiaomi Redmi Note 10 Pro, simu ambayo inaleta mabadiliko makubwa kabisa juu ya mtazamo wa wengi katika suala la simu za bei nafuu. Maudhui kuu au lengo kuu la uchambuzi huu ni kudhihirisha kwamba sasa hivi kuna tofauti nyingine kabisa baina ya flagship, simu ambazo ni za hali ya juu, na simu za bei nafuu. Yaani kwa miaka michache iliyopita, labda miaka miwili mitatu iliyopita, tofauti kati ya flagship na simu za bei rahisi ilikuwa ipo kwenye uhifadhi. Yani flagship au simu za hali ya juu zitakuwa na uhifadhi mkubwa na simu za bei nafuu zitakuwa na uhifadhi mdogo, au zilikuwa. Skrini, simu za hali ya juu ilikuwa zinatumia labda AMOLED na simu za budget au za bei nafuu zilikuwa zinatumia skrini za LCD ambazo sio nzuri, sio tu LCD lakini LCD ambazo hazikuwa nzuri. Kwenye battery na charger, itakuwa charger iko taratibu sana kwenye simu za hali ya chini na battery ni ndogo ukilinganisha na zile ambazo za hali ya juu. Kamera pia, module zenyewe huku zinatumika module nzuri na zenye megapixel nyingi na teknolojia za kisasa, wakati zile za bei nafuu zinakuwa hazipo hivyo. Kwa hiyo hizo ndo zilikuwa tofauti miaka mitatu labda minne nyuma. Sasa hivi simu hii inadhihirisha kwamba hali haipo hivyo, na tutakapomaliza uchambuzi huu nadhani wengi mtakubaliana na mimi. Lakini kabla hatujasema lolote, kwanza tuangalie kwenye boksi inakuja na kitu gani simu hii. Inakuja na cover ya aina hii. Pia kuna mbali na cover, vile vile ina cable ya USB-A kwenda USB-C, yani namna hii ni USB-A kwenda USB-C. Na pia ina charger ya 33 watts. Ina charger ya watts 33 ambayo ina plug ya USB-A kwa upande wa huku. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo vinapatikana kwenye boksi. Jina langu ni Mani Mihamed, kuwa pamoja nami mpaka mwisho ili tuichambue simu hii kwa umakini mkubwa kabisa. Kwa haraka haraka tuanze na vigezo au vielelezo vya simu hii. Kwa upande wa processor ina Snapdragon 732G na GPU yake ni Adreno 618. Uhifadhi ni 128 GB na ina skrini yenye ukubwa wa inchi 6.67 ambao ni Full HD, yani ikiwa na resolution 2400 kwa 1080. Kwa hiyo ni wenyewe Xiaomi wanaita Full HD Plus. Kwa hiyo hiyo ndio skrini yake. Pia ina teknolojia ya HDR na brightness ya juu kabisa ni nits 1200. Kwa hiyo hivyo ndio baadhi ya vielelezo au vigezo katika simu hii. Sasa nimeeleza wazi kwamba tofauti zimekuwa sio tena kwenye uhifadhi, screen, battery, charger na kamera na design. Kwa hiyo tukianza na uhifadhi, kama tulivyoona, ina GB 128. Simu nyingi tu, hata mathalan iPhone, Samsung nyingi zinaanzia ama 128 na chache zinaanzia 256. Kwa hiyo utaona kwamba katika suala la uhifadhi inakwenda sambamba na simu za hali ya juu. Sio tu ina uhifadhi huo mkubwa, lakini simu hii pia ina micro SD card, kwa hiyo unaweza ukaongeza uhifadhi wako mwenyewe. Na mbali ya micro SD card vile vile inachukua SIM card mbili. Kwa hiyo hivyo ndio baadhi ya vielelezo. Sasa tuje kwenye muonekano. Ina kamera bump ya aina hii ambayo ni yenye kuvutia kiasi fulani. Kuna kamera nne ambazo tutazungumzia. Ina USB-C upande wa chini huku na ina speaker grill hapa. Kwa hiyo ni stereo speaker kwa sababu speaker grill ziko juu na chini. Upande wa huku kuna lock na unlock button hapa ambayo pia ina fingerprint sensor. Kwa hiyo unapo set fingerprint yako unatumia kwa kutumia lock button, na iko na kasi nzuri kabisa kwani ni optical fingerprint sensor. Na upande wa huku hamna chochote isipokuwa SIM card, sehemu ya kuwekea SIM card. Na vile vile tusisahau kwamba ina IR blaster, yani ina uwezo wa ukaseti remote Na vifaa vyako mbalimbali na itafanya kazi baada ya kuiseti. Na pia ina 3.5 mm jack kwa ajili ya headphones, kitu ambacho kwenye flagship sasa hivi sidhani kama ipo ambayo bado ina kitu hicho. Nadhani si kampuni ya mwisho kuendelea kutoa flagship kuendelea kutoa 3.5 mm jack kwenye flagship ilikuwa ni LG, ambayo kwa sasa imetoweka kufuatia kutangazwa rasmi kufungwa kitengo cha simu za mkononi cha LG. Kwa hiyo hiyo ndio kwa upande wa vielelezo na simu na muonekano wa simu. Kwanza kabla hatujaichambua simu yenyewe, tuelezee vile ambavyo havimo kwenye simu hii na vinapatikana kwenye flagship, na hiyo ndio itatupa mwelekeo juu ya namna ambavyo simu za hali ya juu na simu za budget au simu za hali ya kati na kati zinavyotofautiana. Simu hii kwanza haina IP rating, yani flagship nyingi zinakuja na 68 IP rating, nyingine 67. Kwa hiyo hii haina, maana yake haina water resistance. Vile vile ina 4G lakini haina 5G. Kama nilivyosema, inatumia CPU ya 732G iliyotengenezwa na Qualcomm ya aina ya Snapdragon. Kwa hiyo hii haina 5G. Cha tatu kinachokosekana kwenye simu hii, haina wireless charging. Haina wireless charging. Na cha nne kinachokosekana ambacho tumeshakitaja, badala ya kuwa na in display fingerprint sensor, ina fingerprint sensor kwenye kifungo cha kuwasha na kuzima. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo matano au sita yanayokosekana. Matano, la sita ni kwamba haina optical image stabilization kwenye camera sensor zake. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanakosekana kwenye simu hiyo. Kwa hiyo tayari tumeshaanza kupata picha kwamba kinachokosekana kwa sasa ni tofauti na miaka mitatu au minne iliyopita. Sasa kwa upande mwingine, kwenye yale ambayo zamani yalikuwa yanatofautiana baina ya simu za hali ya juu na simu za bei nafuu, hii ama inafanya vizuri kama simu za flagship au kwenye baadhi ya mambo inafanya vizuri zaidi ya simu za flagship, lakini kwenye baadhi ya mambo pia ina matokeo mchanganyiko. Tukianza na screen, hili ni moja kati ambalo huwezi kuitofautisha simu hii na flagship yoyote ya hali ya juu. Kwanza ni aina ya AMOLED. Pili, ina peak brightness ya nits 1200. Tatu, ina ukubwa wa inchi 6.67. Lakini nne na muhimu zaidi, ina hertz 120. Kwa hiyo iko very very responsive, yani ina kasi kubwa sana unapofanya mambo mbalimbali katika kuitumia. Na ukiilinganisha na simu mathalan, hapa tunalinganisha na iPhone, unaweza kuona kabisa namna ambavyo iPhone inazidiwa kasi na Xiaomi Redmi Note 10 Pro tulionayo, yani hii. Kwa hiyo vile vile kwenye display kuna teknolojia ya HDR10 High Dynamic Range 10 ambayo ni muhimu kwa sasa, kwani flagship nyingi zina teknolojia hiyo. Kwa hiyo kwenye suala la display haina tofauti na simu yoyote nzuri, na pia ina kamera ya aina hii ambayo ni ipo katikati ya display. Wenyewe Xiaomi wanaiita dot display kama ambavyo ilivyotumika kwenye simu za hali ya juu, lakini tunachosema ni kwamba hapa unapata thamani kubwa sana kifedha, kwani hii ya paundi 200 inakwenda sambamba na simu za paundi 1000 kwenye suala la display. Kwanza tumeshaona kwamba inakwenda sambamba na katika uhifadhi, pia inakwenda sambamba kwenye display. Sasa tuingie kwenye betri na charger. Betri ya simu hii ina ukubwa wa milliamp hour 5020. Hapo tunaona kwamba hii inafanya vizuri au inakwenda sambamba tena na flagship. Tuchukulie iPhone 12 Pro Max ambayo ndio ya hali ya juu kabisa kwa upande wa Apple. Battery yake ina milliamp hour 3700 na kitu, hii ni 5020. Ukienda kwenye Samsung Galaxy S21 Ultra, battery yake ni milliamp hour 5000. Kwa hiyo inakwenda sambamba. Tukija kwenye chaji, hizo simu mbili ambazo ndio maarufu, nazichagua hizo kwa sababu ndio maarufu zaidi, zote hazina chaja kwenye boksi, na unaponunua Kwa Apple, yani iPhone, unapata chaja ya watts 20, wakati kwa Samsung unapata chaja ya watts 25 ndio, na ukinunua wireless charger ya Apple ni watts 15, wakati humu hii ndani ya boksi inakuja na chaja ya watts 33. Kwa hiyo tunaona kwamba pia kwenye betri na chaja vyote viwili inafanya vizuri kuliko flagship nyingine. Wakati hii ni simu ya budget, tukumbuke bei yake ni kama robo au hata chini ya robo ya simu hizo ambazo tunazilinganisha nayo. Chengine ambacho tunakizungumzia ni kamera. Hapa kuna matokeo mchanganyiko. Kuna eneo ambalo Xiaomi Redmi Note 10 Pro inafanya vizuri na kuna maeneo ambayo haifanyi vizuri. Tukianza na main camera, ina megapixel 108. Hii hapa ya juu ina megapixel 108. Ni kamera module ile ile iliyotumika kwenye Samsung Galaxy S21 Ultra, humu imekuwa rebranded, wanaita The Voyager. Wide ina kamera nne. Kwanza sikueleza hilo kwamba ina kamera nne. Kwa hiyo ya pili ni ultra wide angle ambayo ni ya megapixel 8. Hapa haifanyi vizuri, kwa kawaida nyingi zinakuwa na megapixel 12. Ya tatu ni depth sensor ya kawaida tu, na ya nne ni macro camera, telemacro. Sasa telemacro kwa kawaida kwenye flagship huwa haziwekwi, na nadhani kuna sababu nzuri kabisa ya kuto kuziweka, kwa sababu hata hii hatujaridhishwa na namna inavyofanya kazi, nayo ina megapixel 5. Kwa hizo ndo kamera nne zilizopo kwenye simu hii, na wakati front facing camera ina megapixel 16. Ina uwezo wa kurekodi video mpaka 4K kwa frame 30 kwa sekunde na 1080p mpaka frame 60 kwa sekunde. Kwa hiyo urekodiji wake uko hivyo. Flagship nyingi zina uwezo wa frame 60 kwa sekunde inaporekodi 4K, hii haina uwezo huo. Kwa hiyo pahala ambapo tunadhani simu hii inazidiwa kwenye suala la photography ni kwenye CP, computational photography. Kwani tumepiga picha na kujaribu kulinganisha na zile ambazo za flagship, tumepata matokeo ya mchanganyiko. Kwenye hali ya mwangaza mzuri, picha zake zinatoka vizuri, zinatoka zaidi niseme natural color. Mara nyingine rangi inakozeshwa sana, na hasa kwenye mazingira ya mwangaza mdogo. Na kama nilivyosema, macro lens, telemacro yani unapopiga simu picha ya karibu kwa telemacro hupati matokeo mazuri. Bora hata utumie sensa ya wide angle, basi inatoa picha nzuri unapoweka karibu sana kuliko hiyo telemacro ambayo ilitakiwa ifanye kazi hiyo kwa ubora zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba Xiaomi Redmi Note 10 Pro ina struggle kidogo kwenye suala la computational photography, kwani naamini kwamba ubora wa picha kwenye mobile phones hautokani na sensa zenyewe peke yake, bali zaidi unatokana na ubora wa computational photography. Kwani sensa za kiujumla, kwamba sensa kila zinapokuwa kubwa ndio picha ndio zinaweza kufanya kazi vizuri, na kwa kawaida kutokana na udogo wa mobile phone sensa zake zinakuwa ndogo sana ukilinganisha labda na DSLR camera au mirrorless camera. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba inategemea zaidi computational photography, picha kupigwa nyingi alafu zikachanganyishwa pamoja na mambo kama hayo, zikabadilishwa rangi na kadhalika, mpaka inapatikana picha nzuri. Hapo kidogo Xiaomi Redmi Note 10 Pro haifanyi vizuri. Kwa hiyo huo ndio uchambuzi wa Xiaomi Redmi Note 10 Pro. Kiujumla tunasema kwamba hii ni moja kati ya simu ya budget iliyo nzuri sana. Kama unahitaji kununua simu ya budget, basi hii ni moja kati ya simu ambayo uiangalie kwa ukaribu zaidi, kwani ina muonekano mzuri, design na specs mmezisikia, na vile vile tumeifanyia uchambuzi. Utakachokikosa cha maana kikubwa ni mara nyingine haitoi picha vizuri kama tulivyosema, na hasa kwenye hali ya mwangaza hafifu picha zake zinakuwa rangi haipatikani kwa usahihi zaidi, mara nyingi zinakuwa zinakoza zaidi kuliko ile rangi halisi ya picha, yani ya kile ambacho unakipiga picha. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti, lakini sitosita kumshauri mtu yeyote ambaye anataka kununua simu za bei nafuu kuinunua hii. Tena nadhani atalipa fedha kidogo zaidi kwa kuinunua Xiaomi Redmi Note 10 Pro ukilinganisha na simu za budget kutoka kampuni ya Samsung kama vile labda A52 au A72 au A42, ambazo zote tatu hizo ni ghali kuliko hii, lakini hii ama inalingana au inafanya vizuri zaidi katika vielelezo vyote ukiondoa kukosekana kwa 5G na fingerprint sensor ya kwenye display. Kwa hiyo hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo vinakosekana, lakini ukiangalia hizo simu za mid-range ambazo ziko ghali kuliko hii za Samsung na makampuni mengine vile vile, pia nazo nyingine hazina 5G, nazo nyingine hazina optical image stabilization, nyingine hazina in display fingerprint sensor. Kwa hiyo na haziwezi kushindana kwenye yale mengine makubwa na ya muhimu na simu hii. Kwa hiyo huo ndio uchambuzi wetu na hapa tumefikia mwisho. Tafadhali sana kama huja subscribe fanya hivyo. Naitwa Mani Mihamed, tuonane tena katika toleo jingine la video zetu.